Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunafahamu ya kwamba klabu ya Pamba Jiji Football Club inajiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja wa ligi daraja la kwanza na tayari wameanza maandalizi, wiki ya pili ya kufanya mazoezi. Tumefika hapa kuwashuhudia wakifanya maandalizi kuelekea msimu unaokuja. Ukitembelea pia kwenye mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wa Instagram wa Pamba Jiji Football Club utaona pia wanaendelea kufanya sajili, wanatambulisha wachezaji kadiri siku ambavyo zinazidi kusonga mbele, wachezaji wapya, lakini pia wachezaji ambao kimsingi wameongezea mikataba. Nimefika mpaka uwanja wa Nyamagana kukutana hapa na afisa habari wa kikosi hiki cha Pamba Jiji Football Club kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi, lakini pia kuzungumza kuhusiana na usajili na malengo pia ya msimu unaokuja 2023 2024 wa ligi daraja la kwanza. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma kamera ni Allen Sniper, niko na Moses William, afisa habari wa klabu ya Pamba ambaye mara kadhaa tumekuwa tukikutana naye na leo tunakutana tukizungumza pia maandalizi ya msimu unaokuja. Moses William, habari za wakati?
Ya Mungu ni mwema, tunamshukuru. Ya, karibu sana. Nafikiri leo umeona burudani, umeona training vile ambavyo inaenda chini ya Mbwana Makata. Nikukaribishe Nyamagana.
Sawa, ni wakati mwingine, wiki mbili za maandalizi kuelekea msimu unaokuja. Mabadiliko ni makubwa kwenye klabu ya Pamba Jiji Football Club, kuanzia jina, kuanzia pia uendeshwaji kwa maana umiliki wa klabu na vitu vingine kama hivyo. Hizi wiki mbili za maandalizi zina tofauti gani na kipindi cha nyuma cha maandalizi? Ulikuwa hapa?
Yeah, of course hamna mabadiliko makubwa isipokuwa ni malengo ya sasa hivi na ya kule kidogo yamekuwa tofauti. Sasa hivi kila mtu ambaye yuko kwenye Pamba Jiji, awe ni kiongozi, awe ni mchezaji, awe ni mwalimu, anajua kwamba kuna pressure kubwa nyuma, kwamba watu wengi sasa wana mategemeo makubwa kuliko ni misimu mingine. Kwa hiyo ni msimu ambao hawa watu ambao nimetoka kuwataja, kila mmoja anataka kufanya kila ambalo analiweza kuhakikisha yale malengo ambayo watu wengi wanayategemea anaweza kufikia. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa, lakini ni hilo swala la pressure. Pressure imekuwa ni kubwa sana kwa pande zote hizo, technical staff, players, management, kwamba kuhakikisha kwamba kila mtu ana play part kwenye eneo lake ili kuhakikisha malengo yanatimia kwa pamoja.
Sawa, tunazungumza kuhusiana na maandalizi ya msimu unaokuja. Pamba Jiji Football Club ni moja kati ya timu yenye mashabiki wengi na wanatarajia makubwa pia kutoka ndani ya klabu ya Pamba Jiji. Pengine sasa hali ya usajili iko vipi? Tunaona kwenye mitandao ya kijamii kule mnaposti Ronald Msonjo amepostiwa pia siku ya hivi leo. Kuna beki pia wa kulia ambaye anaweza kumudu maeneo yote ya kulia na kushoto ametambulishwa pia siku ya hivi leo. Hali ya usajili iko vipi?
Mimi niwaambie Jacob kupitia hapa VOT, wachezaji, hiki ambacho tunakifanya kwenye mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram, hatufanyi just for show off. Tunafanya kulingana na ubora ambao amekuwa nao, tunafanya kulingana na kila ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo mchezaji ambaye yuko Pamba Jiji akihisi kwamba tunafanya just kwa sababu mimi ni afisa habari natakiwa nifanye vile kwa ajili labda ya kufanya si branding ya team basi, yani tuishie hapo, sio kweli. Tunafanya vile kutambua kila ambacho wanakifanya, kutambua uwezo wao, kutambua ubora wao, lakini pia kuambia sasa kwamba hiki ambacho tumekitambulisha kule kwenye mitandao ya kijamii watu wanataka kukiona ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ni deni ambalo wanalo wao ambalo tumewapa sisi na wamejipa wao kwa sababu watavaa jezi ya Pamba. Kwa hiyo niwaambie kabisa wachezaji hapa sasa wananisikia, wananitizama kwamba huu ni msimu mwingine, malengo ni mengine na malengo yanahitaji mambo mengi. Msimu huu tuna malengo mafupi tu ya kwenda ligi kuu. Kwa hiyo kila mchezaji ajue ambaye ametambulishwa kwenye klabu ya Pamba, ambaye amesajiliwa, kwamba pale ambapo atapewa room ya kuvaa jezi ya Pamba ajue Pamba msimu huu hahitaji mambo mengi, hahitaji sijui maelezo mengi, ni moja kwa moja kwenda ligi kuu. Kwa hiyo ni deni ambalo wanalo na mashabiki wanasubiri kuliona ndani ya kiwanja.
Sawa, pengine wachezaji wapi ambao wamesajiliwa tayari wapo kambini kwenye sehemu ya maandalizi ya hizi wiki mbili ama mmewatambulisha watakuja kujiunga na kambi? Kuna wachezaji wengi wapi ambao tayari umeshawatambulisha?
Haya majuma yote mawili ambayo nimekuambia kwamba timu imeshaanza training, wachezaji wote, yani mchezaji yoyote wa klabu ya Pamba ambaye yupo ambaye atatumika kwenye msimu ujao, I mean msimu ambao unaenda kuanza mwezi ujao, tayari wachezaji wote wapo kambini, wameanza training wote kwa pamoja. Kwa kinachotokea ni branding tu ya timu kwamba hawa wachezaji tunaanza kuwatambulisha, lakini sio kwamba sasa labda ndo wameingia au wapo au tunawatambulisha afu ndo baadaye waje. Wachezaji wote wapo kambini, yani hakuna mchezaji ambaye labda utaona hapo nimemtambulisha jana alafu training hayupo. Kwa Kwa hiyo ni mpango kazi tu wa idara kuhakikisha tuna take awareness, tunaifanyia team branding na kadhalika, lakini wachezaji wote ambao nimewaona tumewatambulisha tayari wameshaanza tangia siku ya kwanza mpaka leo wapo kwenye timu.
Sasa wachezaji wengi wanaongezewa mikataba. Jana niliona Jerryson John Tegeta akiongezewa mkataba na nyota wengine wengi wameongezewa mkataba, wengine wamesajiliwa. Mpaka sasa mipango iko vipi? Mna mpango wa kusajili wachezaji wangapi wapi wakiachilia wale ambao walikuwa na Pamba msimu uliomalizika?
Yeah, actually kwanza sio mpango, yani sio mpango. Zoezi la usajili kwa klabu ya Pamba limekamilika. Zoezi la usajili kwenye klabu la Pamba limesha kuisha. Sasa hivi kilichoko mbele ni training na michezo ya kirafiki ili mwalimu kujua pattern anayohitaji, aina ipi ya mfumo atakaotumia, aina ipi ya wachezaji ambao watafita kwenye mfumo wake, ndio zoezi ambalo liko mbele. Kwa hiyo sasa hivi kwenye swala la usajili sisi tumeshatoka huko. Kwa hiyo sasa hivi tunatambulisha wachezaji Jacob, sio kwamba tuko kwenye kipindi cha tumeshamaliza swala la usajili. Mpaka sasa hizi ukienda kwenye management wanajua wachezaji wao wote wapo, wamesha ripoti, wako kambini, mameneja wetu wanajua wanafanya kazi na watu gani. Kwa hiyo sasa hizi zoezi ililopo ni zoezi la kuwatambulisha, lakini sio kwamba tuko kwenye kipindi cha usajili au nani ataingia nani atatoka. Kwa orodha yote tunao, lakini kilichopo sasa hizi ni hiyo branding tu kwamba wachezaji fulani hawatakuwepo, wachezaji fulani wameingia, hawa tumeongezea mkataba, hao tutakuwa nao tena. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini wachezaji wote, swala la usajili kwa sasa hizi kwenye klabu ya Pamba limeshafungwa, sio leo sio jana, almost majuma kadhaa yaliyopita.
Sasa tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kilifanyika siku kadhaa zilizopita. Mliingia mkataba na Net Sports kwa ajili ya masuala ya vifaa vya michezo na vitu vingine kama hivyo. Ligi inakwenda kuanza mwezi unaokuja. Mipango ikoje? Wanasemaje? Jezi zinatambulishwa lini kuelekea msimu unaokuja? Sababu mashabiki pia wanatamani kupata jezi mpya za klabu ya Pamba.
Mimi Jacob nikwambie na watazamaji, naamini na watazamaji ambao wananitizama, zimewahi kutoka jezi nyingi hapa nchini. Lakini kwa namna ambavyo nazungumza na hawa watu, kwa namna ambavyo wananionyesha sample, sijui umenielewa, ya jezi ambazo zitakuwa ambazo tutazivaa sisi kwa maana ya klabu ya Pamba au hizo technical staff au players, kiukweli kabisa Nets wameandaa mtoko, sio jezi. Nets wameandaa mtoko. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuja kuvaa jezi ya Pamba haitakuwa jezi, utakuwa ni mtoko. Hicho nawahakikishia. Kwa hiyo hapa katikati kama unakumbuka jezi tu ambazo tunawatambulishia wachezaji zimekuwa zikiuliziwa sana, lakini nikamwambia no, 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 hizi Nets wamezitoa kwa ajili ya kusajili, yani kipindi cha usajili tu hiki. Kwa hiyo zimekuja jezi maalum, walitoa Nets jezi maalum. Kwa hiyo zinakuja sasa hizo jezi ambazo watu wengi wanaziuzia. Jacob, nikuhakikishie ile sio jezi, ni mtoko. Kwa hiyo ni mtoko, na kwa namna ambavyo nimejaribu kuongea nao, unajua hawa Nets bwana ni tofauti na makampuni mengine ya masuala ya vifaa vya michezo. Unajua kuna makampuni mengine kidogo usamjo samjo, mtu anaona kidogo awapige pige. Quality ya kitambaa ya jezi ambayo nimeishika nikaiona. Lakini pia kwa watu ambao wanafuatilia, ukienda kwenye akaunti yao ya Instagram au Nets, si ndio? Ukaangalia jezi za timu nyingine ambazo wametengeneza, unaweza ukaenda ukarudi ukasema yes, hawa watu ni watu kweli ambao wamekuja kufanya mapinduzi. Kwa hiyo lengo la hawa Nets wamekuja kufanya mapinduzi ya jezi kwenye nchi na jirani hapa sijui Afrika Mashariki na kwingineko. Kwa hiyo ni watu ambao ni smart, wanajielewa na tayari wameshaniambia wanapambana. Kwa hiyo huenda mwezi ambao unaenda kuanza, kwa maana mwezi wa 9, huenda jezi zikawa zimefika. Kwa hiyo maswali ambayo watu wengi wanauliza sana kuhusiana na jezi, Nets hilo swala wanaendelea kupigana nalo kuhakikisha wanazileta on time na watu wafurahie kuvaa mtoko. Mimi siiti jezi Jacob. Jezi ambazo zimeandaliwa na Nets za msimu huu, hizi sio jezi, ni mtoko.
Sio jezi, ni mtoko. Huyo afisa habari wa kikosi cha Pamba MOSES WILLIUM, tukizungumza naye kuhusiana na maandalizi ya klabu ya Pamba Jiji Football Club, lakini pia tukizungumza kuhusiana na mambo mengi pia ya club. Pamba kutambulisha jezi kali sio story kubwa. Yaani sio story kubwa kwa sababu imekuwa na sifa kutambulisha jezi nzuri.
Na hilo Jacob ambao unalizungumza sio story, ndio linawafanya Nets na wenyewe wajue kabisa kwamba mategemeo ya watu kwenye swala la jezi ni makubwa. Kwa hiyo wakileta below standard, maana yake tena watu wataanza kujiuliza maswali mengi. Kwa hiyo wamenihakikishia hawawezi wakatoa hiyo room ya watu kufikiria. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hilo kwenye swala la jezi kidogo tusiwe na shaka yoyote.
Changamoto ya Pamba si tu jezi kali, jezi kali wanazitoa. Changamoto ni upatikanaji wa jezi.
Wamekuhakikishia nini sasa kuelekea kwenye jezi mpya? Jezi zitakuja kali, lakini vipi kuhusiana na upatikanaji kwa mashabiki? Mashabiki watarajie nini kwenye ujio wa jezi hizi mpya?
Nets wanatizama, sio? Wanaona, na nikuhakikishie mimi nitatoa room kwako wewe, nitatoa exclusive pale ambapo Nets watakuja kabla hata ya kuzitangaza hizo jezi, exclusive watafanya hapa uweze kuelewa mpango kazi na mkakati wa namna ambavyo jezi zitapatikana. Upo utaratibu mzuri ambao umetengenezwa ambao utakuwa rafiki kwa watu wote, tofauti na miaka mingine ambayo imepita kwamba watu wanakuwa na matamanio na jezi lakini upatikanaji wa jezi unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hilo limezingatiwa kwa umakini mkubwa na litafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo utaratibu wote hapa hapa watu watakuja kuupata kwamba jezi zitakuwa wapi, kiasi gani, utaratibu ukoje, kila kitu kitatolewa hapa.
Asa, neno la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa Pamba Jiji Football Club pengine kupitia VOT Media ni lipi?
Sisi msimu huu tunasema tunatembea na hashtag yetu ambayo inasema hatujaribu. Hatujaribu kwa sababu sio msimu tena ambao tunaanza kujiuliza uliza sijui nini. Yaani ni msimu wa moja kwa moja. Kwa malengo yetu ni kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo misimu mingine ambayo imepita imepita. Kwa ndio maana tunasema saizi hatujaribu, tunaenda moja kwa moja. Na kiukweli mimi na taaluma ya coaching, si ndio? Yes. Lakini katika walimu ambao sasa hivi wana changamoto kubwa duniani ya kichwa kuuma ni walimu wawili duniani. Wa kwanza ni Pep Guardiola, wa pili ni Mbwana Makata. Pep Guardiola ni kwa sababu ya aina ya wachezaji waliopo kwenye kikosi na anakuwa anawaza nani aanze nani aingie, na kuhakikishia mlai mwalimu pia wa Pamba Mbwana Makata saizi halali. Halali ni kwa sababu ya wachezaji ambao amewaomba na akakabidhiwa. Kwa hiyo anajiuliza nani aingie, nani aanze, nyanda lipi likae golini, striker lipi likafunge, kiungo yupi akae kutupa burudani, kiungo yupi, yani si unanielewa. Kwa hiyo hawa walimu wawili duniani kwa saizi, Pep Guardiola na Mbwana Makata, ndio walimu ambao vichwa vinawauma zaidi duniani, nini wafanye ili kuhakikisha timu zao wanazipa burudani.
Kwa hiyo Pamba wategemee
Sisi hapa ni burudani na alama tatu. Yaani hatuna mambo mengi, yani burudani, alama tatu. Sisi tunaondoka zetu.
Pamba wanasema kwamba wao wanaondoka zao na hawajaribu tena. Wakati huu ni moja kwa moja kwenda ligi kuu msimu unaokuja, kwa maana mara baada ya msimu wa ligi daraja la kwanza kuanza, unaofuata utakuwa ni msimu wa Pamba Jiji kucheza ligi kuu ya NBC ama ligi kuu ya Tanzania bara kulingana na wakati husika, mdhamini atakuwa ni nani. Asante sana kwa kuwa na sisi. Huyu ni Moses William, afisa habari wa klabu ya Pamba Jiji Football Club. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakudimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Kama bado nyumba yako haijawa katika muonekano wa kuvutia kwa maana ya chumba na sebule, fika kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta jijini Mwanza, na wanakupa kila kitu kizuri kwa ajili ya chumba na sebule yako. Nyuma ya kamera anayesababisha muonekano huu ama kunipata kwenye picha ya mjongeo ni Allen Sniper. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.